Huku serikali ikiendelea kutoa ilani ya mafuriko kutokana na mvua kubwa inaendelea kunya sehemu mbalimbali nchini, wakazi wa Tana River wanaoishi karibu na mto Tana wamehimizwa kuhamia katika sehemu za juu ili kuepukana na majanga. Kamishna wa kaunti hiyo David Koskei amezuru kaunti ndogo ya Tana Delta ambako ametoa tahadhari kwa vijiji kadhaa vilivyomo kwenye hatari ya kusombwa na mafuriko kutokana na mto Tana kuanza kuvunja kingo zake. Aidha, wakazi wametakiwa kuhamia sehemu salama zilizomo ndani ya kaunti ya Tana River ili kupata msaada kwa urahisi.
Hali hatutasema sio nzuri, hali tunasema maji yanaongezeka, na ile kitu ya muhimu kabisa ni watu watoke mahali, because watu wanajua njia ya maji, wanajua exactly, because hii sio mwanzo, hii sio ya kwanza. Maji imekuwa changamoto huku tangu zamani, na wananchi na viongozi wanajua. So hizo sehemu wanajua maji itaingia na ifuke iende kwa mashamba, watu watoke. Pia wanajua mahali wa kuenda because already wameidentifyiwa areas, wameonyesha sehemu ya inaitwa camps Mataka. So wakifika kule watahudumiwa na serikali na mashirika zingine. So hali yes, hatutasema maana itafika maji, lakini maji yako njiani na imefika hata mito, yani ukingo ya Tana River imefurika, na even the levels kwa wale wa science meteorologists wamesema it is abnormal historically, haijawahi fika hiyo kiwango. So ile nguvu ya maji inakuja, itakuja kweli, itaongezeka zaidi ya kawaida, na hatutaki watu waumie, lakini ile mpango ya watu kuhama kwenda sehemu safe ndio hiyo tunapanga saa hii. Tumeweka kando hata kama ni holiday ya Labor Day, tumesema hapana, wacha tuende tuangalie watu wetu, tukue tayari so that maji ikafikia kwetu haitakuwa na madhara kama vile zamani.
Wakati wa janga la floods ya El Nino miezi 3 tu iliyopita, sisi tuliwahamasisha wananchi wetu watoke katika eneo salama. Kuna wale ambao kidogo hawakupata ufahamu, walihamia nchi jirani, walienda upande wa Lamu. Kwa kuwa kule ni nchi jirani, hawakuweza kutambulika mapema. Kwa hivyo walielezea changamoto zile walizopitia, na katika zile changamoto ambazo walielezea, tuliwafahamisha kwamba wangekuwa wamekuja upande wa kaunti yetu ya Tana River, wananchi wetu wa upande wa Tana River wale ambao walihama walipata huduma sahihi, walipata huduma ya maji, walipata huduma ya chakula, walipata huduma ya matibabu. Kwa hivyo leo tukiwa na msafara na County Commissioner wa Tana River County, tumewahimiza kwamba wasifanye tena yale waliyofanya wakati ule, mara hii wasirudie yale waliyofanya ya kuhamia nchi jirani. Tuko na ardhi ya kutosha Tana River County na serikali iko tayari kuwahudumia. Tumewasihi kama wananchi wahamie eneo la Minjila na Garsen.
Haya yanajiri wakazi vijiji hivyo ikiwemo kijiji cha Haluba, Kulesa, Vumbwe na Rahma wakiitaka serikali kuweka mikakati kabambe ya kukabiliana na janga la mafuriko. Wakazi hao wanasema njaa na miundo msingi mbovu kama vile barabara imekuwa tishio kwa sasa iwapo mafuriko yatajiri tena maeneo hayo.
Hata kama hivi ninavyozungumza naona hata machozi yangu yanataka kunidondoka. Angalia hawa watoto wadogo hawa, sisi tuende wapi? Maathiriko hayo ambayo maji watu wamelima, hatukutoka na chochote. Chakula chetu sisi wenyewe tunabambanya tu hapa. Watoto wetu wanahangaika hawa watoto hawa. Asubuhi hatujua kwa tupike nini, wala jioni tufanyeje. Tunaomba mtusaidie.
Hizi nyumba tunazokaa hatuna vitu vinavyofaa kuwezekea. Kwa mfano, kukija mvua saa hizi kama vile mnavyoona haya mabanda tunaishi, ni hali ngumu vile iko yametoboka toboka. Tunaogopea pia wakati kukija kukitokea magonjwa hatujui tukimbilie wapi juu madaktari ni hawa wenye wamegoma, na hata pesa ya kwamba ukimbilie hospitali ya private so far hatuna.
Hofu yangu yakiwa maji yamezingira dunia kote kutuzunguka, na sisi tuko katikati ya milimani kule ndani. Ikiwa maji yatazunguka sisi, hatujui serikali gani anaweza kuja, labda ikuje na ndege na helikopta nyingi ilipita haijatua hata siku moja, kwa sababu tuna hofu. Lazima salama location muitizamie vizuri katika jangwa kama hii.
Mara hii kuwe at least boat ya kukaa hapa.
Ili ya kwamba isaidie kama kuna shida watu wanatakikana kuhama, basi iwe ni rahisi, yani watu wahamishwe na boti hiyo.
Dennis Maithia, KYTV, gatuzi dogo la Tana Delta, kaunti ya Tana River.